Naitwa Tafiti Kahise. Mimi asili yangu ni natokea Iringa, lakini kwa sasa niko University of Dar es Salaam, niko nasoma BAED au walimu, niko mwaka wa pili. Jambo moja ambalo natamani kuwapa ujumbe vijana, kina baba, kina mama, watoto, kila mtazamaji ambaye anafuatilia message au ujumbe huu kutoka Toka Chimbo TV, ni kwamba kwenye maisha huwezi kufanikiwa kama hujajikubali mwenyewe. Yaani kabla ya yote lazima ujikubali kwamba mimi tayari naitwa Tafiti, na mimi Tafiti naweza kufanya kitu fulani, na mimi Tafiti nina madhaifu fulani. Kwa hiyo lazima ujikubali mwenyewe. Ukishajikubali mwenyewe haikupi shida kufanya kile ambacho unakipenda. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati lazima ujikubali kwamba mimi tayari ni Tafiti. Kwa mfano mimi hapa nina shida na changamoto ya macho, umeona?
Ndio.
Lakini sikukata tamaa wala nikaona kabisa kwamba siwezi. Ila nilijikubali kwamba okay, tayari na changamoto ya macho, lakini naweza nikafanya vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo, kwa sababu macho ni kuona tu mbali.
Ndio.
Ni kuona tu mbali ndio changamoto. Lakini akili ipo, talent ipo, kipaji kipo, nguvu ninazo, mikono ninayo, akili ninayo. Kwa hiyo naweza nikafanya kitu chochote cha msingi ambacho kikanifanya nikafanikiwa kimaisha.
Kafika mbali zaidi.
Kwa hata mtazamaji, hata kama una udhaifu wa aina yoyote ile, wala usiufikirie huo udhaifu ambao uko nao. Kikubwa Mungu ametupa vitu hivyo vitatu. Ametupa akili, ametupa nguvu na ametupa watu.
Yeah. Yeah.
Manake mimi naweza nikatumia akili kufanya jambo, naweza nikatumia nguvu kufanya jambo, lakini pia naweza nikakutana na bwana Bosi Devi hapa akaniambia kwamba brother, unaweza kufanya kitu fulani, akanishauri nikafanya kitu cha msingi. Kwa hiyo cha kwanza mtazamaji, jikubali wewe mwenyewe. Lakini pili, usiogope kudharauliwa, kwa sababu dharau zipo tu. Hata Yesu mwenyewe alidhihakiwa na kudharauliwa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sometimes dharau zipo kwa sababu wanadamu hatufanani. Kwa hiyo inawezekana mtu akaja akamwambia, wewe huwezi chochote, yani hamna chochote, hamna. Chukulia ile ni changamoto ya maisha, chukulia kwamba lile ni pito tu, achana nalo, wewe jikubali mwenyewe. Acha hata kama anakudharau namna gani, jua kabisa kwamba wewe una uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo cha msingi jikubali mwenyewe. Hata kama ukidharaulika usikate tamaa, jipe moyo, jipe tumaini, fanya unachokiweza, fanya unachokipenda, utatoboa kwenye maisha. Mimi nimefanya ninachokipenda, ndio maana niko hapa. Licha ya kwamba nasoma, lakini pia naimba. Kwa sababu talent, Mungu ametupa talent. Inawezekana unacheza mpira, inawezekana unaimba, inawezekana unashona, inawezekana unafanyaje. Hiyo hiyo talent yako itafanya utoboe kimaisha. Lakini pia mimi napiga kinanda, Naweza nikapiga kinanda hata kama sina shida ya macho, lakini napiga kinanda sababu mwanzoni nimekwambia kwamba akili iko active, lakini macho tu ndio yana changamoto. Unaona? Kwa hiyo hata kama talent yako itumie vizuri, uwezo wako utumie vizuri, utatoboa. Si kwamba umaskini tunaupenda, lakini umaskini kuna muda tunaupenda kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeshindwa kutumia vile ambavyo tuko navyo. Tumia akili, tumia nguvu, tumia kipaji au talent ambayo uko nayo, utatoboa kimaisha. Kwa hiyo wewe kijana ambao uko mtaani unaona kabisa umekosa kazi, najua una karama, una kipaji ambacho unacho, kilete, fanya watu wakiona watakusupport, watakushika mkono, utafika mahali.
Kikubwa ni ukionyeshe.
Ya, kikubwa ni ukionyeshe. Usipoonyesha bro, usipoonyesha dada, hawataweza wakakiona. Lazima kwanza uonyeshe kwamba mimi jamani ninacho hiki. Kama unajua kupiga mpira basi control. Kama unajua kuimba basi piga kelele, yani imba watu waone kabisa, huyu jamaa ana vocal, huyu jamaa ana kitu fulani. Ukiimba kuna mtu atapenda huduma yako, atakuita bana njoo uimbe sehemu fulani. Ndio mwanzo wa kukuza kipaji chako. Kwa sababu mimi nakumbuka nilianza kuimba nikiwa darasa la pili. Darasa la pili nimeanza kuimba imba. Nimekuwa naimba imba form 2 nikaanza kuimba kwenye Easter Conference hizo, kwenye Joint Mass wakati niko sekondari. Mpaka sasa hivi naimba yani kuna mahali nimefika.
Uko mahali fulani kama unaweza ukakaa studio, kama unaweza kukaa studio moja na Masanja wa Neema Gospel kiukweli. Na wakati nakumbuka kipindi kile huko studio, kuna baadhi ya vijana walikuwa wanasema huyu tunamhitaji Neema Gospel, tunamhitaji Neema Gospel. Kiukweli ni umefika mbali bila kuonyesha, hata hao Neema Gospel wenyewe wasingekuona.
Of course. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani ukikionyesha kitu watu hawawezi kufumba macho brother. Yaani Sasa hivi watu wanatafuta watu wa kuwasupport. Sijui unaelewa?
Ndio.
Umeelewa? Watu wenye pesa zao wanatafuta namna ya kuwekeza hela.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukikionyesha kitu, talent yote ambayo uko nayo, kionyeshe mbele za watu, watu wakuone mjinga. Yaani wewe kwa mfano mimi hapa, mimi wanasema nataka niimbe watu wanione mjinga. Ila mbele za kuna watu wataniona mimi ni wa maana, lakini pia mbele za Mungu nitaonekana ni wa maana. Umeona? Kwa cha msingi ni kuonyesha kile ambacho uko nacho, watu wataona ulicho nacho, atakuja kukuita kwa kukupigia simu, atakuita hivyo. Maisha namna hiyo. Maisha ni rahisi sana, sema tu ni hivyo, watu tunavificha vitu vyetu. Onyesha kitu watu wakione.
Yeah, mtazamaji wa Toka Chimbo TV, hiyo ni message kutoka kwa Tafiti Kahise. Ana changamoto ya macho lakini anafanya mambo makubwa. Ni mtunzi mzuri wa nyimbo za kwaya. Pia ni mwimbaji mzuri sana, anaimba katika zile pichi za juu. Hakujiangalia kwa changamoto ya macho alionayo, lakini anafanya mambo makubwa na amejikubali. Na pia mimi mwenyewe amenifundisha kujikubali. Kuanzia leo nitaanza kujikubali sasa na kufanya.
Bosi Devi.
Ameniita bosi na napokea hiyo. Kuanzia leo mimi ni bosi.
Amen.
Najikubali kama bosi.
Amen.
Tafiti Kahise.
Naam.
Nashukuru sana kwa time yako. Nafikiri mtazamaji kutoka Chimbo TV atakuwa ameenjoy sana, ame relax pale alipo, na tutakuhitaji wakati mwingine, usisite na wala usitukatalie.
Niko tayari.
Kutupa elimu kama hizi.
Niko tayari kwa ajili ya watu. Niliumbwa kwa ajili ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima niwatumikie watu. Kila ambacho ninacho nitawapa bure kabisa. Nilipewa bure na mimi natoa bure.
Amina. Tunashukuru sana. Endelea kufuatilia chaneli yako Toka Chimbo TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mara nyingi uwezavyo, ili uendelee kupata elimu na ujuzi na utaalamu kama huu. Asante sana. Bye.
Amen.